Kazini kwako, waweza ukawa unanipata ukiwa hapo nyumbani kwako, yawezekana unanipata ukiwa sehemu yako ya biashara pale, basi unaweza ukaungana pamoja nami pia tunapoenda kulisoma neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ni kitabu cha tatu kutoka mwanzo kabisa wa Biblia. Ni kitabu cha tatu. Kwa hivyo Mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 17. Mambo ya Walawi 20:17 ndipo tunapoenda kusoma neno la Mungu jioni hii ya siku ya leo, nikitumai ya kwamba umefika pale ili tupate kusoma kwa pamoja. Wakati tunaenda kulisoma neno la Mungu, jana tuliona ya kwamba hii shida ya mtu kukataliwa ama Mungu kumuondoa kati ya watu wa kwao ama watu anaoishi na wao, ama mtu kukosa kibali cha kukaa kwao, alafu akajipata anaondolewa kati ya watu wao ama watu wa kwao. Tuliona hili jambo ama hiki kitu kimesababishwa na mambo kadha wa kadha. Na siku ya leo nataka tuangalie sababu nyingine inayoweza kutufanya sisi tukataliwe mbali na watu wa kwetu. Jana tuliona ya kwamba mtu akila damu ya mnyama yeyote ama mtu akiwa na hatia ya kula damu ya mnyama yeyote kama chakula, mtu huyu atenda dhambi mbele za Mungu na anakataliwa mbele ya watu. Na sio kukataliwa tu, lakini pia Mungu humghadhabikia. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anaukunja uso wake juu ya huyo mtu. Ina maana ya kwamba Mungu anamkasirikia mtu huyo. Na tumeona watu wengi sana wakikatiliwa mbali sana na watu wao ama mbali sana na kwao, na tumekuwa tukijiuliza kwa nini. Lakini ukiangalia vizuri utapata ya kwamba sababu ya mambo haya kutokea ni vitu kama hivi ambavyo tunajifunza. Kwa hiyo tumeona ya kwanza ni kukula damu. Kwa nini Mungu hataki watu wale damu? Kwa sababu damu imebeba uhai wa kiumbe. Uhai wa mnyama yeyote uko ndani ya damu yake. Uhai wa mwanadamu uko katika damu yake. Hivyo unapochukua damu na kuinywa, ina maana ya kwamba umekunywa uhai ama umekula uhai wa mtu huyo ama mnyama yule, na hiyo ni hatia mbele za Mungu. Jambo la pili tunaliona pale kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 17. Mambo ya Walawi 20:17.
Maandiko yanasema hivi: tena mtu mume akimwoa umbu lake binti ya baba yake au binti ya mama yake na kuona utupu wake, na huyo mwanamke kauona utupu wake huyo mume, ni jambo la aibu, watakatiliwa mbali mbele ya macho ya wana wa watu wao. Amefunua utupu wa umbu lake, naye atachukua uovu wake. Tunaona hatia nyingine hapa ya kwamba mtu yeyote ambaye anaamua kumuoa umbu lake, yaani mtoto wa baba yake. Sijui kama huku watu huwa wanaoana mtu na ndugu yake, mimi sijui, lakini nimesikia kesi mbalimbali watu wakiwa wanashangaa sana ya kwamba yule kamuoa ndugu yake, yule aliamua kumpenda dada yake. Jamani, hiyo si nzuri, hiyo haifai. Mwingine utasikia anauliza sasa watu wamekosa nini? Si kama wamependana, wamependana tu. Kama wamependana wacha waoane tu. Watu wanatiana moyo. Utasikia wakiambiana tena wakiulizana, wakijifanya wanajua maandiko sana. Maana hii pia nishawahi isikia watu wakijadiliana mahali, na nikasikia wakiuliza, kwani Kaini na Abili Biblia inasema walioa. Walioa nani? Na hakukuwa na wanadamu wengine duniani isipokuwa ni Adamu na Hawa peke yake. Bila shaka Adamu na Hawa walizaa watoto wengine wa kisichana,